Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA imetangaza ongezeko la nauli za mabasi ya Mwendokasi jijini Dar es Salaam na zitaanza kutumika kuanzia siku ya tarehe 13 mwezi Januari 2023. Akitangaza nauli hizo leo Jumanne ya Januari 3 mwaka 2023 jijini Dodoma, Mkurugenzi Mkuu wa LATRA Habibu Suluo amesema nauli hizo zimeongezwa kwa shilingi 100 kwa nauli za zamani.
Tunachokitangaza sio alichokiomba DART au UDART. Maombi yao yalikuwa kwa mfano walivyoomba katika zile nauli, kuna zile ruti barabara kuu ambaye nauli ambaye ilikuwa inatumika katika eneo hilo ilikuwa shilingi 650, ile tunaita trunk route, njia kuu. Kwa hiyo wao waliomba marejeo ya nauli kuwa shilingi 1200. Hapa bodi kwa kupitia taarifa wataalamu, na kwa sababu tuliona kwamba UDA DART mwenyewe ana mpango mwingine wa kuleta huduma ya kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo tukasema tuangalie hali ilivyo sasa hivi, huduma zilivyo sasa hivi, upatikanaji wa huduma na maboresho ambayo yatakuja kufanyika, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye DART, lakini tukasema tuangalie yale marekebisho ambayo tumefanya kwenye magari mengine ili DART naye aweze kupata kile ambacho tumekifanya kwa wale wengine, asiyo tofauti sana na ile huduma. Baadaye akituletea sasa mapendekezo ya kuboresha ambaye sasa yanaongeza, yeye mwenyewe anataka kuona namna gani atamweka mtoa huduma bora zaidi. Tutazingatia wakati huo haya maombi mengine ambayo yanaonyesha ubora wa ile huduma. Lakini kwa hali ambavyo ilivyo sasa hivi tumeona tufanye marekebisho madogo kulingana na gharama zake za uendeshaji na tathmini yetu ya kiuchumi na hali ya Watanzania ilivyo. Kwa hiyo kwenye hii ombi la shilingi kutoka 650 kwenda 1200, bodi imeidhinisha iwe shilingi 750. Kwa hiyo ni nyongeza ya shilingi 100 tu hapo. Na kuna eneo la nauli ambayo ilikuwa shilingi 400 kwenye njia ya mlisho, tunaita ile feeder route. Kuna zile njia mnaona kuna vituo vingine vinaitwa feeder route. Kwenye eneo hili nauli ilikuwa shilingi 400. Maombi yake ilikuwa nauli iende shilingi 600. Na hapo pia bodi imeidhinisha shilingi 500 baada ya mchakato wa kitaalamu. Kuna njia za mlisho zinaunganika pamoja na njia kuu, ile feeder road pamoja na truck route ambayo nauli yake ilikuwa shilingi 800 na yeye aliomba nauli shilingi 1500. Kwa hiyo ilikuwa karibu 100%, imepungua shilingi 100 tu hapo. Baada ya uchambuzi wa kitaalamu, hali ya Watanzania, hali ya kiuchumi imeongezwa kuwa shilingi 900 kutoka shilingi 800, na hiyo pia imeongezeka shilingi 100. Kuna eneo ambalo mnafahamu kuna mabasi yanakwenda Kibaha, haikuwepo mwanzo katika ile amri ya mwanzo, kutoka Kimara kwenda Kibaha. Hilo nalo aliliombea kwamba iwe shilingi 1200. Uchambuzi wetu na baada ya bodi, na ukiona inaenda kwenye bodi huwa kuna kamati ya bodi ya wataalamu kwanza wa bodi. Kwanza kuna management, kuna kamati kwanza ile ya wataalamu wa uchambuzi wa uchumi inakwenda kwenye management, inakwenda kwenye kamati ya bodi ya ufundi, alafu inaenda moja kwenye bodi. Baada ya huo mchakato ikaonekana nauli ya kutoka Kimara kwenda Kibaha isizidi shilingi 700. Kwa hiyo hiyo ndio amri ya bodi. Lakini katika eneo hili kuna swala la wanafunzi. DART na UDA walipendekeza nauli ya mwanafunzi itoke kuwa shilingi 200 iende kuwa shilingi 300. Baada ya utafiti wetu, na tunajua hawa watoto wetu ndio viongozi wetu wa kesho na hali zao, kuna wakati lazima tuangalie na hali za wale wazazi wao pia na hali ya usafiri wa Dar es Salaam. Hiyo tumebakisha shilingi 200, haikuongezeka nauli, itaendelea kuwa shilingi 200 kwa wanafunzi. Kwa hiyo DART atapaswa kama nilivyosema katika lile la taksi mtandao, hata hii mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Latra tarehe 16 Disemba 2022 aliidhinisha maamuzi haya ya bodi. Tangazo hili likaenda kwenye gazeti la serikali. Kuna mambo ambayo tumeyaelekeza kwenye tangazo hili. Nauli hizi ndio ambazo zinapaswa kutozwa, si zaidi ya nauli hizi. Kwa hiyo siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kama hakutakuwa na hoja nyingine, zitaanza kutumika rasmi. Lakini tumeelekeza, huko nyuma kulikuwa na mfumo wa kutumia kadi. Tunafahamu kwamba kuna Watanzania walikuwa na kadi zao na zina fedha. Hilo tunalifuatilia. Changamoto, zile kadi hazikuwa na majina ya watu. Ziko kadi na namba, lakini hayana majina. Kwa hiyo kila mwenye kadi ile kwanza aitunze, ili tukijua kadi namba fulani ni ya nani na anayo akatuletea, tutaambia bwana arejeshewe fedha yake au itumike. Kwa hiyo hapa tunataka matumizi ya tiketi mtandao. Kwa hiyo tiketi mtandao ama kwa mfumo ambao sasa hivi tumeshaanza kwenye mabasi haya mengine yanayokwenda mikoani, au kwa matumizi ya kadi. Lakini pia kwenye matumizi ya kadi tumeelekeza DART ahakikishe kadi ya mwanafunzi inakuwa ni tofauti na kadi ya mtu mzima, ili kusije kufanyika ulaghai. Ili akipanda tu inaonekana huyu ni mwanafunzi, anapotumia ile kadi inakuwa ni rahisi kuitambua. Pia lazima kuwe na utaratibu wa upatikanaji wa huduma. Sasa hivi mnafahamu, unaweza kukaa kwenye kituo unasubiri sana, hujui gari linakuja saa ngapi. Sisi tumejenga mfumo ambao una uwezo wa kutaka kujua gari liko wapi, na tumeshawaandikia, na jana pia nimewaandikia kuwakumbusha DART, kama mfumo wanaojenga utachelewa, wanaweza kuja kwetu tukawaunganisha kwenye mfumo tulionao. Abiria akatumia simu yake ya mkononi akaangalia basi ninalosubiri liko wapi. Tayari tuna huo mfumo, na kama nilivyoeleza katika vikao vyetu vya nyuma, mfumo huu huo tunataka kuweka hapa Dodoma kwenye stendi kuu na kwenye Dar es Salaam kwenye stendi ya Magufuli, ili abiria awe anaweza kuona basi fulani liko wapi wakati gani, kama unavyokwenda airport. Lakini pia katika usafiri kama huu ambao unaboreshwa, najua ziko juhudi za kuboresha na sisi ni wadau tunafahamu juhudi zinaendelea, lakini kuna mambo yanawezekana hayahitaji muda mwingi. Kama tiketi za mtandao za mabasi yameanza mengine, kwa nini mpaka leo tuchelewe kwenye hawa ambao wanatumia usafiri wa Dar es Salaam pale? Tunaanza, tutakwenda kwenye daladala zingine, lakini DART aanze usafiri wake tayari huko kwenye mfumo mzuri na ulishakuwa katika mfumo wa kutumia kadi na ni rahisi. Wako watu wa huduma ambao sasa hivi wanafanya kwenye daladala hizi, kwenye mabasi ya mikoani, wanaweza wakafanya na DART. Tunajua DART anajenga mfumo wake, lakini tunasema unachelewa. Kama unachelewa, sisi tutawasaidia katika eneo hili, na tuna hilo jukumu kama wadhibiti.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.